Fikira chanya ni chachu ya mafanikio. Hii ni Mwanga 1 TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe, kisha unaruhusu alama ya kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tuendelee. Ikiwa hali yangu ni ngumu kiuchumi, haiwezi kunifanya kutokufikisha kusudio langu katika jamii inayonizunguka. Japo Waswahili wengi wamekuwa wakilalamika kuwa hali ni ngumu, mara uchumi ni mgumu, na wengine huenda mbali na kusema kwamba maisha ni magumu. Ndiyo, maisha hayawezi kuwa mepesi kama changamoto zako hauwezi kuzitatua mwenyewe. Ni lazima utafute kazi ya kufanya ili uweze kutatua changamoto zako. Hebu jaribu kutafakari kwa kina. Hivi ni kwa nini jamii yetu bado ni maskini? Endapo ungelikuwa darasani mwalimu akakuuliza swali kama hilo, ungeweza kumjibu kwamba ni kwa sababu ya uongozi wetu uliopo. Hayo ni majibu tu ya mwanafunzi aliyoko darasani kwa ajili ya kujibu mtihani ili aweze kufaulu mtihani huo. Lakini ukweli haupo hivyo 100%. Kwa sababu tatizo la umaskini tulilonalo linasababishwa na uwezo mdogo tu wa kufikiria, yani uwezo mdogo wa fikra. Na ukiwa na uwezo mdogo wa kufikiria ndio chanzo cha kubaki kuendelea kuwa maskini. Hata hivyo, kutokuruhusu akili yako kuweza kuwaza vitu vipya ndio chanzo kimojawapo cha kufanya kuendelea kuwa maskini. Ukitaka kuamini, angalia uandishi wa vitabu binafsi ambao wamekuwa wakiandika vitabu vyao. Utakuta uandishi wao unafanana fanana. Angalia hata wafanyabiashara, biashara wanazozifanya, utakuta biashara nyingi zinafanana. Hata wajasiriamali pia nao utakuta ujasiriamali wao unafanana fanana. Hayo yote yanasababishwa na uwezo mdogo wa kufikiria au uwezo mdogo wa kuweza kubuni vitu vipya. Na watu wengi wamekuwa wakiishi maisha ya kuiga kutoka kwa wengine ama kutoka katika mataifa mengine. Japo kuiga sio vibaya, lakini kumbuka kwamba unapoiga inakufanya kushindwa kuwa mbunifu wa mambo yako mwenyewe au juu ya maisha yako mwenyewe. Kama kweli unataka kusonga mbele, ni wakati mwafaka sasa wa kuruhusu akili yako kuweza kuwaza mambo chanya ambayo yataenda kubadilisha maisha yako mwenyewe. Hebu jiulize, aliyebuni umeme wa jenereta, umeme wa maji au umeme wa sola pia aliwaza akiwa na nani? Kwa hiyo ukiruhusu akili yako kuweza kuwaza mambo mapya, ni lazima ufanikiwe maishani na ni lazima upige hatua kubwa sana maishani. Hebu jiulize, ni masaa mangapi ulionayo? Na ni masaa mangapi yenye faida kwako? Na ni masaa mangapi yasiyokuwa na faida kwako? Pia jiulize, kuna fursa ngapi zinazokuzunguka kwenye mazingira yako? Na umeweza kuchukua maamuzi yapi au umeweza kufanyia uamuzi gani? Au umechukua hatua ipi? Ukifikiria vizuri kuhusu hayo, utapata maamuzi mazuri ya kuweza kufanya dhidi ya maisha yako mwenyewe. Nawakumbusha pia, kama ndio mnaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.